Aina hizi tatu za wanawake ni ngumu sana kushika ujauzito kawaida. Kama upo kwenye haya makundi matatu, hakikisha unajitafakari kupata matibabu haraka ili uweze kuwa vizuri. Kundi la kwanza ni yule mwanamke ambaye hedhi yake haieleweki, yaani unakuta mwezi huu unaingia period, mwezi unaofuata hauoni hedhi yako, au unaona hedhi ambayo ina mabonge pamoja na maumivu. Hiyo ni changamoto. Kundi la pili ni yule mwanamke ambaye anakuwa mkavu, anakosa ute wa uzazi, anapata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Huyo inaonyesha kuwa mayai yake hayapevuki kabisa. Na kundi la tatu ambalo ni la mwisho ni yule mwanamke ambaye ana maambukizi ya bakteria kwenye kizazi, aidha PID au maambukizi ya bakteria vaginosis. Hii inaweza kupelekea mirija yake ya uzazi kuziba, ovari kushindwa kufanya kazi vizuri, mji wa mimba kuwa na makovu na majeraha ambayo yanaathiri kwenye upatikanaji wa mimba kwa upande wa mwanamke. Kama upo kwenye makundi haya matatu na unatafuta ujauzito, nakupa ushauri leo upate matibabu sahihi ili uweze kuwa vizuri, iwe rahisi kupata huo ujauzito. Nipo hapa kukusaidia ili uweze kuwa vizuri. Ujumbe huu ukishare kwa mwanamke mwingine itakuwa umefanya fadhila kubwa sana.